Zaidi ya 62 ama tuseme iko 73. Sawa? Hawa Protestant kama sisi ziko 62. Ndio maana hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Achana na huyu fan kwanza.
66, 66, hapana 62.
Sasa we Iloba, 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 unajua Biblia ya kwanza duniani kuandika Paulo, unajua alikuwa dhehebu gani Paulo?
Sasa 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 subiri Si mimi nakwambia hata huyo Ukristo wenyewe Paulo ndiye alianzisha akiwa na, na Barnaba.
Biblia ya kwanza duniani kuandikwa ni Biblia ya Roman Catholic. Hawa baadaye wakaja kufanya biashara zao, wanaona Roma si inasema ukweli, kama hapa Roma si imesema ukweli, kuna majina yametungwa. Ndio Biblia ya kwanza walioandika kina Paulo akina, ndio hiyo hiyo inasema tuna majina tumetunga
Ndio maana na kwa ndio maana nakwambia
mpaka majina ya mahali elfu tatu na mia tano. Sasa hizi Biblia zingine zikija, biashara ikizidi kutanuka, hawa wengine wakija wana maandiko mabaya wanayatoa, baadhi ya vitabu vinawaponda wanatoa, wanaacha mazuri mazuri tu.
sasa, nataka hata pia wewe.
Mimi na baba tu mmoja, ukimwona baba umeniona mimi.
Sawa, sawa,
Biblia ya Roma kama haya haipo, angalia uzushi.
sawa,
Biblia ya Roma kama haya haipo, kwa mfano 36 ipo, 37 ipo, unakuta vile vile hamna haya. 38 unaikuta, lakini ukienda Biblia zingine kwa kufanya biashara wanaweka mabano. Mabano maanake si maelezo, ila haya haionekani, yaani haya haipo, haijulikani imeandikwa.
sawa.
Young Said, tusomee Isaya 22:4. Tusomee andiko hilo, Isaya
Nataka nikueleze hivi.
Nasema
22:4 tafadhali.
inasema wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia shingoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi. Nabii Isaya akafanya hivyo kama alivyomwamuru Mungu, akaenda uchi.
Endelea mpaka 4.
Miguu yake haina viatu. Kwanza miguu yake yenyewe ina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 300 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, nao watatembea nao uchi, hawana viatu wote, watoto wazee Ashuru wa watoto wazee wafungwa na Isaya, wote watakuwa na viatu, matako yao wazi, wote watakuwa matako yao wazi, ili Misri iaibishwe na matako wazi na watoto wako humo humo,
Yani, yani, yani Isaya anaamrishwa na Mungu kutembea miaka 3 yote matako wazi, uchi.
na watoto wako humo humo wanaangalia kwenye kundi.
Tatu yote wanatembea uchi, matako wazi, kweli?
Wewe wacha nikwambie kitu moja, ama sisi wote wenye tuko hapa, hii inaitwa modern civilization, slavery ya modern slavery ndio inaendelea ulimwenguni. Ukristo kwamba kwanza unadhihirisha ni slavery modern, sawa. Hata kuna haya inasema you slaves you should obey your masters. Umenielewa? Ukristo na Uislamu ni modern slavery, kwa sababu hakuna venye Saidi unaweza niambia kwa mfano kwamba eti dini ya Kiislamu ndiyo ya haki, alafu mwingine wa Mkristo argue kwamba dini ya Ukristo ni haki. Umewahi jiuliza ni kwa nini Waislamu ni rahisi sana kumsilimisha Mkristo kuliko kusilimisha baniani? Umewahi jiuliza hivyo Saidi?
Mungu anamaliza kila kitu kwenye Qur'ani, anasema utaona maadui waliokuwa maadui kwa Waislamu ni wale wanajiita Wayahudi, na utaona marafiki kwa Waislamu watu walikuwa karibu ni wale wanaojiita sisi ni Wakristo, kwa sababu Mungu anasema katika wao kuna wengine wamchao Mungu, kuna wengine wachao Mungu, wakiona haki huifata.
Mungu kashatutabiria kwamba Wakristo watakuwa karibu na nyinyi na maneno ya Mungu ni hayadanganyi. Si unaona Wakristo ndio tupo karibu na Islamu. Wewe Myahudi unaweza kusogea Muislamu, Myahudi upite na Qur'ani yako, au Mkristo usogee kwa Myahudi na Biblia yako wanavyokufanya.
Ndio maana nakwambia Waislamu na Wakristo wako karibu kwa sababu ya watoto wawili, Ismail na Isaac. Period. Hiyo ukitoa argument yoyote kutoka hapo, wewe utakuwa unaelewa. Ndio maana hao watu wako karibu.
Afu Isaka hakuwa Mkristo, wanampakazia tu.
Ah, ah, sikiza, sikiza kwanza. Unajua inafaa uelewe point of view ya kila mtu, sawa?
Mm.
Kwa mfano saa hizi ukienda ECD ama shule yoyote ya Kristo, eh? Uambie ama uulize mtoto yoyote kwa CRE. Si unajua CRE inafunzwa huko kwenu?
Mm.
Mm. Uulize tu mtoto yoyote wa CRE kwamba Abraham alikuwa na watoto wangapi, utaambiwa Ismail na Isaac. Sawa. Kwanza atasema tu Isaac. Nani Abraham alikuwa anataka kuchinja? Utaambiwa Isaac. Hiyo ni mindset ya Wakristo tangu kuzaliwa kwa Mkristo, tangu Biblia iandikwe. Acha hii ya kukuja juzi, kila mtu sasa ndio mtu anapanua akili yake anasoma. Hebu nikuulize tena hivi ya? Unaona, kwa mfano hawa watu ambao wanafanya maovu kanisani kwa jina la mapasta, hawa watu wamesoma Biblia sana na wamejua kwamba Biblia ina upotovu mwingi, ndio maana wakaamua tu kufanya vile wanavyotaka nafsi zao. Wakristo wako tuseme yule Mkristo ambaye atasoma Biblia na awe na imani sana ni yule Mkristo ambaye hajui Biblia vizuri, lakini yule Mkristo ambaye amesoma Biblia vizuri ni lazima atakuwa na uasi kwa hiyo Biblia. Si kwamba atatoka, hapana. Atafanya fake miracles, atafanya ushoga kanisani kwa sababu anajua hiyo Biblia yenyewe haimpeleki mahali. Lakini yule Mkristo ambaye ana elimu chache kabisa na hiyo Biblia atasoma hiyo Biblia akiamini. Sijui kama tunaelewana.
Ndio. Sasa naomba ndugu yangu nikuoneshe mifano kwamba mitume wote walikuwa Waislamu.
Sasa
Nakupa aya za kwenye Biblia. Hata Allah anatuambia kuna maneno mengine yamebadilisha na mengine yamenusurika. Kuanzia Ibrahimu mpaka Yesu mpaka malaika mbinguni, baada yao ni kusujudu. Na nakupa andiko moja moja. Kuna maandiko kama 18. Tunaanza na Mwanzo 17:13. Fungua na Biblia yako hapo. Angalia.
Hebu subiri subiri kidogo. Hebu umesema
Nakupa andiko manabii kuanzia wa kwanza.
andiko ipi?
Nakupa maandiko mimi hapa nakutajia. Ibada yao kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanaweka kichwa chini kama tunavyofanya sisi Waislamu.
Eh,
Mpaka wanafunzi wa Yesu, mpaka malaika juu mbinguni wanamsujudia Mungu, wanaweka kichwa chini. Alafu niambie kati ya Mkristo na Muislamu nani afuata maamrisho ya Mungu?
wewe nikuulize kabla. Sawa, hebu nikuulize tu wewe tayari huyu
Ukimwona mtu anasujudu, ukimwona mtu anasujudu kwa haraka haraka, Muislamu Mkristo utamjua. Kwa mifano
huyu mwenye anasujudu, mimi nikiona mtu yeyote anayesujudu najua ni Muislamu.
Sasa kwa manabii wakisujudu kwenye Biblia, Yesu nani nani, utajua wote Waislamu, sawa?
Aha, sawa, ndio hebu endelea.
Basi ngoja tusome Biblia. Fungua Mwanzo 17:13. Mimi nakusomea naye hakikisha. Inasema, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Mwanzo 17:13 inasema, na mwanaume mwenye govi sio.
Soma 48:48, 48:12 Mwanzo.
Kitabu kipi?
48 Mwanzo 48:12. Inasema Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Unajua kifudifudi ni nini? Kasujudu kifudifudi, yani kainama kifudifudi kumsujudia Mungu.
Najua.
Nabii Yusuf, nabii wa kwanza tunamhesabu eh? Nabii Lutu 19:1 Mwanzo, hapo hapo Mwanzo 19:1. Mwangalie Nabii Lutu na anafanya nini. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akadondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Lutu kasujudu. Twende 24:48 Mwanzo. Hapo hapo tucheze na Mwanzo tu. 24:48 inasema nikainama nikamsujudia Bwana, nikamsujudia Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, aliyeniongoza njiani nimtawalie mwana na mwana wa bwana wangu binti wa ndugu yake. Twende wapi sasa hapo? 34:8 Kutoka. Tunamwangalia na Nabii Musa naye. Kutoka 34:8 inasema Musa akafanya haraka akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Nabii Musa huyo naye kasujudu. Tunaenda kumtafuta nabii nani sasa hapa? Twende tukamwangalie nabii, twende tukamwangalie Yoshua kwanza. Yoshua 5:14. Yoshua, fungua Yoshua 5:14, tumwangalie na Yoshua na alifanya nini. Inasema akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu. Haya, afu akamwambia, nasema akamuuliza bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Yaani mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu ni kusujudu tu. Umeona? Alafu tunakuja tunamwangalia nani? Manoa na mke wake walifanya nini? Waamuzi 13:20. Manoa na mke wake, Waamuzi 13:20 inasema, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu. Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Manoa na mke wake wameinama kifudifudi na wamesujudu. Ayubu 1:20. Nenda Ayubu 1:20. Nasema ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Muona Nabii Ayubu naye anamsujudia Mungu. Nehemia 8:4-6. Nehemia 8:4-6 nayo nasemaje? Sikiliza. Nehemia 8:4-6, ngoja nigeuze kamera. Nehemia 8:4-6 inasema, naye Ezra Kuhani ngoja tusome hapa sita, soma sita. Ezra akamhimidi Bwana Mungu, au tuanzie saba ndo utaelewa vizuri hapo. Tuanzie nne. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia. Mbona watu wa zamani hao? Kasimama kwenye mimbari ya mti, ehe. Karibu yake kasimama Matithia, huku kasimama na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya. Mkono wa kuume huo, mkono wa kushoto huku wamekaa watu wamesimama, wamepangwa swafu kama sisi tunavyoswali, na mkono wa kuume wa kulia, mkono wake wa kushoto huo, mkono wa kuume ndo watu wamepanga swafu hao walotajwa, alafu mkono wa kushoto sasa kuna Pedaya, Mislabali na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu wamekaa swafu kama sisi tunavyoswali msikitini. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, maana alikuwa mbele ya watu wote. Na ndo imamu huyo. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Sasa ile unavyokimswala kama sisi tunavyokimswala, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watoto wakasimama. Ehe. Ezra akamhimidi Bwana Mungu, Mungu mkuu, akasema Mungu mkuu. Mungu mkuu kwa Kiarabu ni Allahu Akbar. Kama sisi tunavyoanza swala tunasema Allahu Akbar, unamuhimidi Bwana Mungu. Na watu wote wakaitikia amin. Watu wanaitikia amin kama tunavyoswali sisi, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainua mikono yao, kunuti hiyo inasomwa. Kisha wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Bwana kifudifudi. Walivyomaliza hiyo taratibu zote, wakasujudu kifudifudi, wamesujudu. Mbona Waislamu wenzetu wa zamani wanavyovifanya kama sasa hivi. Alafu tunakuja tunasoma 29, 28, 30 Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili hapa 29, 28 mpaka 30. Chukua hizo, andika pembeni hizo 29, 28 mpaka 30 nasema, na kusanyiko lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapamda wakapiga. Haya yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa. Hata alipokwisha kutoa sadaka, mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakasujudia wakaabudu. Wakasujudia wakaabudu, yaani wamsujudia na wamwabudu Mungu wao kwa kusujudu. Daudi huyo Daudi huyo. Tunakuja 7:1 mpaka 3 Nyakati wa Pili, mwanae Daudi. Sasa msikize Nabii Suleiman. Nabii Suleiman naye alivyomuona baba yangu kumbe anasujudu ndio ibada sawa sawa, naye kasujudu. Saba Nyakati wa Pili 7:1 mpaka 3. Nyakati wa Pili 7:1 nasema, basi Suleiman alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Muona Nabii Suleimani huyo naye kasujudu naye. Haya, tunaenda tunamuuliza nani? Danieli. Je, naye Danieli 8:14, 16 mpaka 18, kitabu cha Danieli. Danieli naye alisujudu. 8:14 inasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2,300, ndipo patakatifu Patakapotakaswa. Ikawa mimi, naam mimi Danieli, nilipoyaona maono hayo, nalitafuta kuyafahamu. Na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya. Basi alipakaribia mahali niliposimama, nami naliogopa alipokaribia, nikaanguka kifudifudi. Lakini aliniambia, fahamu wewe mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Danieli naye kaanguka kifudifudi, kasujudu, kamsujudia Bwana Mungu wake. Tunamwangalia na nani naye? Ezekieli 9:8. Twende Ezekieli 9:8. Ezekieli 9:8 inasema, tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikaachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia nikasema, E Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Danieli anaanguka kifudifudi, anamlilia Bwana Mungu. Na ni Ezekieli, ni nabii huyo Ezekieli 18:42 Wafalme wa Kwanza. Eliya, msikize Eliya 18:12 Wafalme wa Kwanza. Eliya naye kasujudu. Wafalme wa Kwanza, mbona sikioni kitabu chenyewe? Hii hapa Wafalme wa Kwanza 18:12. Sikiliza, inasema 18:42, 18:42 inasema 42, 18:42 Wafalme wa Kwanza. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia, tuendelee na twende chapchap, tuendelee na huyo Eliya huyo, tumwangalie na nani, Yehoshafati.
Unakumbuka kweli yoyote?
Hmm?
Ona, hmm? Hao watu wote ambao wamewataja wote walikuwa wanaabudu kulingana na mila na tamaduni zao.
Ngoja tumalizie basi, ngoja tumalizie, ngoja tumalizie basi maandiko kama matano.
Sawa? Hata sawa sawa.
Mm. Yehoshafati 20:18, Nyakati wa Pili 20:18. Yehoshafati naye kasujudu. 20:18 Nyakati wa Pili 20:18 inasema
Mm.
inasema Ye, Yehoshafati Yehoshafati
Ona kidogo tu, kidogo tu.
Ndio.
Unajua Kiswahili inanikanganya kidogo. Sijui kama ungesema kwa Kizungu hiyo nini hizo vitabu.
Kwa kizungu mwenyewe si kinachanganya. So, wewe soma kwa kizungu.
Inamaanisha unajua ukisema hicho kitabu nikitafute. Ukisema waraka wa nyakati sijui nini hiyo sielewi.
Nyakati ukisikia
Kutoka ndio najua Kiswahili.
Nyakati wa pili ni kitabu cha Nyakati wa Pili ni kitabu cha 40, kitabu cha 14, namba 14 Agano la Kale,
Oh, sawa.
Mambo ya Nyakati. Mm. Alafu fungua 20:18 nasema Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana.